Sasa jamani, tusikiliza kwanza jamani, mke sio mtumwa.
Mm. Mm.
Mke sio mtumwa. Mke
Eh?
Sio mtumwa.
sio mtumwa. Mke ni msaidizi. Unaumwa mume, boksa utafuliwa. Si unanielewa vizuri? Boksa utafuliwa, unaumwa utafuliwa. Kinachokushinda ni kipi wewe ukitoka kuoga kufua boksa yako? Kigumu kiko wapi? Ina ugumu gani ile boxer? Yani pale unapovua na kuitia kwenye lile tenga la nguo chafu, yani wepesi uko wapi na ugumu uko wapi wewe kufua ile boxer? Ina ukubwa gani? Suruali utakufulia kwa sababu ya suruali ni kubwa, hauwezi ukafua wakati unaoga. Lakini mke sio kijakazi wako, yule ni msaidizi wako. Sio unanielewa vizuri? Tena ukienda mbali zaidi, wewe mwanaume unatakiwa umfulie mkeo eti.
Mm.
Sio unanielewa vizuri? Yaani kuna mwanaume, kwa sababu ngoja nikuulize, mke ni mlezi, anakusimamia pale ambapo mama yako aliishia. Mama yako mimi kwa mfano kijana wangu Albert nimeanza kumfundisha kufua boksa zake na soksi zake akiwa na miaka 6.
Mm.
Naambia baba hapa sifui. Na anatakatisha vizuri.
Mm.
Sasa kama akiwa na miaka 6 anafua, kipi kikamshinde kufua akiwa na mke wake? Kwa sababu kaoa, mke huyu huyu ahakikishe nyumba ni safi. Mke huyu huyu ahakikishe chakula kimepikwa. Mke huyu huyu afue za watoto. Mke huyu huyu akufulie na wewe ya kwako moja. Kwa nini usifue?
Inanogesha penzi shoga yangu.
Inanogesha penzi vingi vya kunogesha, hanapika huyu mwanamke. Penzi alinogi mpaka ufuliwe boxer. Penzi alinogi. Ila kama mnafuliana it's okay. Kuna wengine wamekiana utaratibu.
Oh.
Kuna mume anafua za mke wake. Kwa hiyo siku yule mume akiwa na dharura, mke anafua.
Anafua za kwake yeye.
Sio, unanielewa vizuri? Kama mimi na mume wangu tunafuliana.
Yeah.
Mimi mume wangu za kwangu anafua. Kwa hiyo na mimi za kwake huwa anafua. Lakini kaka, babae, kama ufui za mkeo, kwa nini yeye akufulie za kwako?
Ana majukumu mengi lakini jamani, kwani kufua boksa shingapi?
Yapi? Subiri kwanza. Kufua boxer shilingi ngapi? Si unakuja.
Ah.
Kufua boxer ni shilingi ngapi? Kwa nini mwanaume anashindwa kufua boxer?
Anajileta mdogo mdogo.
Ni shilingi ngapi yani kufua boxer?
Nongwa somo nongwa.
Shilingi ngapi kufua boxer? Shilingi ngapi kufua boxer?
Hapo hata sijakutarajia kama leo ungewageuzia kibao.
No, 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 no. Shilingi ngapi kufua boxer? Shilingi ngapi?
Bure tu.
Si ni chuku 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 with love.
Hivyo hivyo.
Simple. Kwa nini anashindwa chuku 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 jigi lavu akaanika?
Na yeye afanye with love, si ni ya kwake.
Nini shida?
Eh.
Nini shida? Nini shida? Unachoshindwa kufua boxer ni? Kabla hujaoa nani alikuwa anafua?
Yeye mwenyewe.
Ndio wenyewe mnauzilundika, zikiwashinda mnaenda kuzilembea mtaroni, mnanunua nyingine. Ama inakuwaje mpaka zatatuka? Maana msuguano ukizidi zinatatuka zile.
Mm.
Yaani shida iko wapi? Shilingi ngapi kufua boxer? Shilingi ngapi? Hebu nisaidie, ni shilingi ngapi kufua boxer Rita? Shilingi ngapi?
Yani mimi with love. Tena hata sioni kama kitu cha kusema.
Of course. Yaani with matured. Shilingi ngapi? Shilingi ngapi? Kwani usifue boxer yako?
Yani kitu kidogo hivyo jamani.
Kitu of course ni kitu kidogo.
Eh. Fulie bwana somo.
Nimfulie nini? Yaani kitu kidogo ikashindwa kufua, kwa nini mimi nimfulie? Kitu kidogo hicho kidogo kashindwa yeye kufua, kwa nini mimi nimfulie? As long as hatufuliani. Madhali tunafuliana. Baba. Yaani siku nikikuta najua leo umeshikwa mshikaji. Na kamata nafua fresh tu.
Mm.
Lakini hatufuliani, pambana na shombo zako na pambana na shombo zangu, shughuli imeisha.
Ai.